Naam, tuungane sasa na Kenneth Bwire kutuletea habari zaidi za dunia.
Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ametembelea eneo la Yilan na kuwapa faraja familia za watu 18 waliouawa na 187 waliojeruhiwa katika ajali ya gari moshi kaskazini mashariki mwa kisiwa hicho. Maafisa wametaja ajali hiyo kuwa mbaya zaidi katika historia ya Taiwan katika muda wa miongo mitatu. Taarifa kamili hazijatolewa kuhusiana na kilichosababisha ajali hiyo ya gari moshi. Waziri Mkuu wa Australia Scott Morrison ameomba msamaha kwa niaba ya taifa lake kwa waathirika na familia za watoto waliodhulumiwa kingono katika idara mbalimbali nchini humo. Scott ameomba msamaha akiwa bungeni. Ameomba msamaha baada ya uchunguzi wa miaka 5 uliofanywa na tume maalum ya ufalme uliyoangazia visa 8,000 vya dhuluma za kingono dhidi ya watoto makanisani na idara za serikali zilizo na jukumu la kuwalinda watoto. Na maafisa wa uchaguzi nchini Brazil wamesema kwamba habari potofu hasa zinazohoji uhalali wa shughuli za uchaguzi haziwezi kuvumiliwa na zinahitaji kushughulikiwa vilivyo. Katika kikao na waandishi wa habari, rais wa tume ya uchaguzi nchini Brazil Rosa Weber amesema kwamba wamechukua hatua za kisheria pamoja na za uongozi, akiongezea kwamba imekuwa vigumu kukabiliana na kile amekitaja kama habari za uongo ambazo zimeenea, akiwaomba waandishi wa habari kusaidia tume yake kujua jinsi ya kukabiliana na habari za uongo. Waziri wa usalama wa rais Jenerali Sajo, bila kutoa maelezo zaidi, amesema kwamba kulikuwa na jaribio la uchaguzi wa Brazil kuingiliwa na nchi za nje, lakini akasema kwamba jaribio hilo halikufaulu. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba anataka kuanzisha upya mazungumzo kuhusu makubaliano ya sasa ya umiliki wa sehemu mbili za ardhi kati ya Israeli na Jordan. Netanyahu amesema kwamba amearifiwa kuhusu ombi la Jordan la kutaka kurejeshewa sehemu mbili ndogo za ardhi za mpakani iliyotolewa kwa njia ya kukodisha kwa Israeli chini ya mkataba wa amani wa mwaka 1994 ambao Israeli inataka iongezewe muda. Mfalme Abdullahi wa Pili amenukuliwa na vyombo vya habari akisema kwamba Jordan inataka kurejeshewa umiliki kamili wa ardhi ya Bakura na Gumar. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amewashukuru wapiga kura kwa kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa bunge, akisema kwamba wameonyesha upendo wa demokrasia, hawatishiki na wana nguvu za kuwashinda maadui. Uchaguzi hata hivyo umegubikwa na ghasia. Kundi la wapiganaji la Taliban lilitoa vitisho mara kadhaa kwamba vitashambulia vituo vya wapiga kura. Maafisa wa tume ya uchaguzi wanasema kwamba watu milioni 4 kati ya milioni 9 waliosajiliwa wameshiriki uchaguzi huo siku ya Jumamosi na Jumapili, ambao matokeo yake yatatolewa baada ya wiki kadhaa. Na maafisa wa kulinda pwani ya Uturuki wamesema kwamba watu wawili wamekufa baada ya boti lililokuwa limebeba wahamiaji kuzama mita 50 kutoka pwani ya Bodrum magharibi mwa Uturuki. Watu 17 wameokolewa kutoka kwa boti hilo. Watu watatu wamefanikiwa kuogelea hadi kwenye ufuko wa bahari, lakini wawili kati yao wakaaga dunia wakipokea matibabu hospitalini. Walinzi wa pwani wanaendelea kuwatafuta manusura. Uraia wa wahamiaji hao haujatajwa.